For the public consumption. Gentleman is here.
Dubai kila kitu ambacho kinaonekana ama kinafanyika hasa upande wa serikali na uongozi kwa ujumla wanakipa hadhi ya juu. Hii ni nguvu ambayo imeweza kuwekwa upande wa masuala ya usalama. So magari haya ambayo unaona hapa ni ya hadhi, yani unayafahamu wewe, yote wanatumia upande wa usalama, yani maafisa wa usalama, mapolisi, maaskari wamekuwa wakiyatumia kwenye shughuli zao za kila siku. Picha hizi ambazo nakuonyesha hapa, for instance, hii ni BMW ambayo inatumika kwenye masuala ya usalama. Hii ni Mercedes-Benz SLS AMG. Kama unavyo imeweza kupigwa chapa polisi, yani inatumiwa na maskari. Na hii ni Maserati kama unavyo imepigwa chapa kabisa polisi, so ni luxury car ambayo inatumiwa kwenye masuala ya usalama kwa Dubai. Hii ni Bugatti kama unavyo kabisa maskari wapo hapo, na pia imepigwa chapa ya polisi. Na hii ni Mercedes-Benz G63 kama ulionavyo ni gari la hadhi, gari luxury car, lakini hili linatumika si katika masuala tu mitikasi ya watu, hapana, kwenye masuala ya usalama kwa Dubai. Na hii ni Lamborghini Aventador. So unaweza kuona kabisa hali yote ni magari ya kifahari na bei yake huwa ni mkasi, lakini wao wanatumia kwenye masuala tu ya usalama kwa huko Dubai. Sasa taarifa mpya ni kuwa magari aina ya TESLA yataanza kutumika rasmi huko Dubai katika shughuli za masuala ya usalama kama ambavyo magari mengine ya kifahari yamekuwa yakifanyiwa hivyo. Kupitia kwenye page ya Dubai Police HQ wamethibitisha hilo baada ya kushare taarifa hii pamoja na picha. Hizi ni picha unazo magari mbalimbali, lakini kwa mbele hapo hiyo ni TESLA Cybertruck ambalo kidogo limeweza kuwa design katika mfumo wa tofauti kidogo na vile magari ya TESLA ambavyo tumekwisha kuzoea yalivyo. So hii limetengenezwa katika muundo ambao ni luxury kidogo, na kisha tu kwenye caption akasindikiza na maneno yasemayo The Dubai Police General Command has added the TESLA Cybertruck, the modern electric car with the futurist design to its tourist police luxury patrol fleet. Yani kuwa wameweza kuongeza magari haya katika shughuli zao za masuala ya usalama, lakini wao wanaita ni kama magari ya kipolisi ambayo ni ya kitalii. So unaweza kuona kabisa utofauti wa namna ambavyo magari haya wanayachukulia. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Mini Man.
Get in the know, come on and get with us. We've